Maradhi, madhila yake hayasemeki. Yakimla mtu humthakilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma. Yakitaka huzichezea dawa majificho, dawa zikiingilia huku. Bu, karibu kiti.
Ah, asante. Hewa, chumba hiki kinapendeza.
Acha utani wako.
Ah, utani gani? Si chumba chenyewe chajisema.
Haya yote kwa raha yenu. Kwanza ningekuwa na mshahara zaidi, ningeupamba vilivyo.
Shukuru na pahali pa kuamkia siku hadi siku. Bila hapo ungekuwa unajipea shughuli gani?
Daima ninashukuru, ni kwamba haitoshi.
Hakitoshi vipi?
Mahitaji ni mengi.
Sielewi. Nyumba hii ni kwa ajili yangu. Karo ninalipa mimi, matibabu vile vile, chakula ni mimi ninayenunua. Wewe na mshahara wako mbona usitoshe? Ama ni mafuta ya gari ndio unaomaliza?
Bu, hali yangu unaielewa na asili yangu unaijua. Mahitaji ni mengi na mkono ni huu huu mmoja. Kama wasemavyo wahenga, mkono mmoja haushui chombo.
Emma, kila tukiliongelea jambo hili tunarudi pale pale. Unaonyesha kuwa sijali hata chembe.
Si hivyo.
Ni vipi basi?
Nasema kuwa mambo kikoa.
Ah, hayo maneno yako yamenichosha.
Sikukusudia hivyo. Ni kwamba nataka unielewe. Ninajua kila mmoja wetu ana kishorobo chake anachokilima. Ni kwamba ninaomba unitilie pondo, angalau huu mzigo wa mama uwe mwepesi. Kama huwezi, basi unipe mkopo.
Siku zote nimekueleza kimasomaso na tena kwa lugha ya wazi. Mshahara wako sikuombi wala sikupangii. Utakavyoitumia ni kwa hiari yako. Gharama zote za nyumba hii za ujua tu mfuko wangu.
Nitaurudisha mwisho wa mwezi ukiishi.
Huelewi.
Basi nieleweshe.
Huelewi kuwa mambo ngomani huishia hapo. Mimi nimekuja nyumbani mapema manake nimemwonea faraja mke wangu. Badala ya hata kunikaribisha, anazua mjadala ambao tulikwisha kuufunga. Si hata mgeni wa kupita upewa glasi ya maji au angalau kikombe cha chai kuonyesha hisani.
Bila shaka chai utapata mume wangu. Ni kwamba fikra zangu hazina utulivu. Mama ndiye huyo hospitalini na ninapungukiwa na hela.
Ni heri wewe sasa ndio unaanza kukopa. Mimi nina mkopo chungu nzima. Ninavaa vizuri na kujitwika tabasamu usoni, ilhali ndani ni viraka vitupu. Kama kitabu huweza kuficha yaliyomo, seuze binadamu.
Haya basi, nimekupata.
Ah, haya basi naondoka sasa eh?
Ngoja, mara moja hii, si ungoje hata nikutengezee kikombe cha chai.
Ah, hapana. Nina miadi na jamaa mmoja ambaye tulisoma na yeye shule ya upili. Anaanzisha kampuni fulani na hivyo naenda kumsaidia na jambo fulani. Labda kutoka hapo ikiweza kutimia na nitaweza kukupiga jeki ya.
Mungu aifungue mlango hiyo ya heri eh?
Ah. Haya, tutaonana mke wangu eh?
Haya.
Haya.
Bunju ni mmoja wenu. Nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuwa naona, sasa ninaona. Na mwenye macho haambiwi tazama. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga, yasingepikika, yasingelika. Hebu wewe fikiri, umepata ajali mbaya, imekuacha mahututi. Anapita mtu na gari lake, kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Wanakuja, Na wanakupeleka mpaka hospitali. Mwenyewe anakulipia kila kitu. Mtu huyu atakosa kuje zawadi kwako?